Naam, mpenzi mtazamaji wa DOLLARS TV, karibu tena katika channel yetu ambapo leo bana tuna kitu ambacho tunataka tukuletee. Katika pitapita zetu kwenye mitandao ya kijamii tukakutana na hii story ambayo kila mmoja anaizungumzia. Wadau wanadai kwamba kwa sasa Chino Kid, huyu ni dancer, official dancer wa Marioo of course. Chino Kid anafanya vizuri zaidi kwenye muziki kuliko Diamond Platnumz. Baada ya kusikia hivi nikashtuka kidogo, nikajaribu kufuatilia kitu gani ambacho kinafanya wadau wengi wadai kwamba Chino Kid anafanya vizuri zaidi ya Diamond Platnumz. Inasemekana vinywa vya watu wengi kwa sasa vinatamka sana neno Chino. Yani vinatamka neno Chino kidogo, tutasikia Chino, Chino wanamane, Chino wanamane, Chino wanamane. Kwa hiyo hiyo neno Chino wanamane of course ni Chino mwenyewe, ni kama utambulisho wake ambao wanaofanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepelekea watu wamfananishe Chino na Diamond Platnumz na wakaconfirm kwamba Chino ni mwanamuziki bora kwa sasa kuliko Diamond Platnumz, anafanya vizuri kwa sasa kuliko Diamond Platnumz. Unajua msanii kulinganishwa uwezo na Diamond Platnumz sio kitu kidogo, of course ni kitu kikubwa sana. Of course huo umefanya kazi kweli kweli, watu wameiona, lakini kwa upande wangu mimi naona siwezi nikasema sana, lakini labda naweza nikakuachia wewe mpenzi mtazamaji wa DOLLARS TV, unadhani ni sawa Chino Kid kufananishwa uwezo na Diamond Platnumz kwa kipindi hiki ama si sawa? Kama ni sawa, tuambie sababu ipi? Tuambie reason hapo, tudondoshe comment, kwa nini Chino Kid alinganishwe na Diamond Platnumz? Kwa nini Chino Kid awe anafanya vizuri zaidi ya Diamond Platnumz kwa sasa? Na kama hapana, tuambie reason, tuambie kwenye comment hapo na tutaisoma. Otherwise sisi bana tumekuletea kama tulivyoyakuta kwenye mitandao ya kijamii. Ni hivyo tu. Kwa hiyo comment yako itasaidia kupata jibu na nini bora kwa sasa, Diamond Platnumz au Chino Wanaman.